Kwa muda mfupi tu, kwa dakika chache takuja kuandaa, lakini kwa dakika chache nieleze vizuri kinachoendelea katika vita ya Israel na Palestina ni nini, ili mtu wa Mungu uweze kuelewa kinachoendelea pale kati ya Israel na Palestina. Ni dini mbili zinagombana pale, dini ya Kiyahudi na dini ya Kiislamu. Yaani naomba unisikilize taratibu tu, Mungu akupe neema mpendwa kunisikiliza. Kinachoendelea Israel pale ni kati ya dini ya Kiislamu na dini ya Kiyahudi. Ndio kinachoendelea pale. Na kilianza lini? Akikuanza leo. Kilianza mwaka 1917 kwenye kitu kinaitwa Balfour Declaration, azimio la Balfour la watu wanaoitwa Wazayuni. Kuna watu wanaitwa Wazayuni kuanzisha taifa la Kiyahudi duniani. Ili waweze kuanzisha taifa la Kiyahudi duniani, lazima wajenge hekalu la tatu, kwa sababu hakuna Uyahudi kama hakuna hekalu. Ninaposema Uyahudi simaanishi kabila 12 za wana wa Israeli. Ninaposema dini ya Kiyahudi namaanisha wale wote wanaoamini katika Torati, hawaamini katika Injili, hawaamini katika Agano Jipya, wanaamini katika Agano la Kale. Wale ndio wanaitwa Wayahudi au Judaism. Sasa usidanganyike mambo ya Palestina na Israeli kwamba ni nani mwenye haki miliki. Hakuna mambo ya ukabila pale yanayoendelea pale. Kinachoendelea ni imani, ni imani tatu. Kuna imani ya Kiislamu, kuna imani ya Kiyahudi na kuna imani ya Kikristo. Lakini imani ya Kikristo haionekani pale, haionekani. Wanaonekana kupigana pale ni wawili, dini ya Kiislamu na dini ya Kiyahudi. Dini ya Kiislamu ndiyo yenye ule msikiti pale unaitwa Masjid Aqsa. Ni sehemu takatifu, mojawapo kati ya sehemu tatu takatifu za dini ya Kiislamu ni Masjid Aqsa, ule msikiti pale. Ni Madina kwenye msikiti wa Mtume pale, Masjid Nabawi inaitwa msikiti wa Mtume, na Masjid al-Haram na msikiti wa Maka pale ambao ndio kibla cha Waislamu. Misikiti mitatu ndio sehemu takatifu za Waislamu. Na dini ya Kiyahudi sehemu takatifu ni Jerusalem, na Jerusalem haiwezi kuwa takatifu kama haina lile hekalu. Dini ya Kiyahudi, sizungumzi makabila 12 ya wana wa Israeli. Sasa Waisraeli walioko pale wakina Netanyahu hawa na Wapalestina pale ni picha ya dini ya Kiyahudi na dini ya Kiislamu. Kwa hiyo ilianza mwaka 1917. Kwa hiyo ikafanyika vita vya kwanza vya dunia ili kuiangamiza Ottoman Islamic Caliphate aliyekuwa anadominate Jerusalem pale. Alikuwa ni Ottoman Islamic Caliphate kabla ya vita vya kwanza, wakati wa vita vya kwanza vya dunia. Akavunjwa pale Ottoman Islamic, akapigwa na Wazayuni, Zionism wakiongozwa na Uingereza. Sasa Wazayuni ni akina nani nitakuja kueleza baadaye. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo inaitwa Balfour Declaration. Sasa Balfour Declaration ndio ilianzisha vita vya kuwapiga Waislamu ambao wamedominate pale miaka 50 baada ya Mtume Muhammad kuondoka pale. Walijenga ule msikiti kuanzia miaka ya 700 na kitu, ule msikiti una miaka 1000 pale, wanataka kuubomoa. Sasa kwa sasa hizi Niruke kidogo nije saizi ili iwe story iwe fupi kidogo. Nikipata muda nitakuja kutiririka vizuri hatua kwa hatua mpaka saizi. Kwa sasa hizi, ili ule msikiti uvunjwe, wanaoanza wa mwanzo kabisa kuleta usiku pale kwa dini ya Kiyahudi kwa Wayahudi ni Wapalestina, ndio wanausali pale kila siku. Na ili uwapige Wapalestina waondoshe pale, lazima mwenye nguvu ya kivita pale Palestina ni Hamas. Kwa hiyo wanaanza kuipiga Hamas. Wakiondosha Hamas, wanaipiga Hizbullah, iko Lebanoni pale. Wakimaliza Hizbullah, wanakwenda Irani, wanabidi wampige Mshia. Wakimaliza kumpiga Mshia, wanakwenda kumpiga Afghanistan. Hao ndio wanaume. Hao ndio wanaume ambao hawatakubali Israeli avunje ule msikiti. Kwa hiyo ishu ya Hamas ndio, yani shughuli ndio inaanzia kwa Hamas, itaenda kwa Hizbullah, itakwenda kwa Irani, itakwenda kwa nani? Kwa Afghanistan. Hapo ninazungumza, wengine mataifa mengine ya Kiislamu yataingia humo, kila mtu kwa atakavyoamua kuingia ataingia hapo. Lakini mpango sio Hamas kuwapiga wa Palestina. Mpango ni Wayahudi kuwaangamiza mataifa ya Kiislamu ili waweze kuvunja ule msikiti, wajenge the third temple of Solomon. Hiyo ndio inayoendelea pale, kwa sababu haijaanza leo. Yani vita vya Israel na Palestina havijaanza leo. Sawa eh? Nadhani nimeeleweka vizuri watu wa Mungu. Sasa Mkristu, wewe uko upande gani? Uko kwenye dini ya Kiyahudi? Wewe Mkristu umedanganywa mambo ya ukabila kwamba wale Waisraeli makabila 12 yanatakiwa warudi. Sio makabila 12, makabila 12 ya wana wa Israeli kurudi kufanyika kuwa taifa. Yesu Kristo aliyafuta baada ya wao kumkataa. Yesu Kristo aliyafuta. Injili ya Mathayo sura 21 mstari wa 43 inasema, kwa sababu hiyo ufalme wa Mungu umeondolewa kwenu. Na kabla hajaondoka alisema, kwa sababu mmekataa neema, kwa sababu mmekataa Injili, kwa sababu mmelikataa agano jipya, mnataka kuendelea kusamehewa dhambi kupitia kumwaga damu za kondoo hekaluni pale, halitosalia jiwe juu ya jiwe, lile hekalu litavunjwa. Kabla hajafa msalabani alisema hivyo Yesu Kristo, na akafunga uwepo wa makabila 12 ya wana wa Israeli kurudi pale Jerusalem kufanyika kuwa taifa. Kwanza walikuwa ni watu weusi. Takuja kueleza vizuri. Wana wa Israeli makabila 12 ni watu weusi, na Yesu ni mweusi, Musa ni mtu mweusi, Solomoni mfalme Solomoni ni mtu mweusi, Ibrahimu ni mtu mweusi. Wale ni watu weusi. Benjamin Netanyahu sio Muisraeli, sio atokani na makabila 12 ya wana wa Israeli. Netanyahu na wenzie wote walioko pale, wale wanaitwa Wazayuni au Mahaza. Wakristo mnapotea kwa sababu mnatafutwa nyinyi kuisapoti dini ya Kiyahudi. Manake Mkristo yoyote anayetaka ule msikiti ubomolewe pale lijenge hekalu, automatiki analikataa agano jipya yeye kiimani. Nataka nisome tu kwenye Waibrania. Waibrania sura ile ya 7, Waibrania sura ile ya 7 mstari wa 26. Sura ya 7 mstari wa 26. Paulo anasema, maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu. Ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii, aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu, asiyekuwa na waa lolote, aliyetengwa na wakosaji, aliyekuwa juu kuliko mbingu, ambaye hana haja kila siku mfano wa wale makuhani wakuu wengine, Kwanza kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe, kisha kwa ajili ya dhambi za hao watu. Maana yeye alifanya hivi mara moja alipojitoa nafsi yake. Maana Torati yawaweka wanadamu walio na unyonge kuwa makuhani wakuu, bali hilo neno la kiapo kilichokuja baada ya Torati limemweka mwana aliyekamilika hata milele. Ukikuwa unataka lile hekalu lirudi pale, unakataa Yesu kuwa kuhani mkuu wa kuchukua dhambi za ulimwengu huu. Unamkataa Yesu. Haleluya. Yaani kuna Wakristo wako wanapambana eti Muislamu apigwe na ule msikiti ubomolewe lijengwe hekalu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hauna kosa kwa sababu Mungu hajakupa hiyo neema. Sasa fungua macho. Ndio maana Mrusi ambaye ni Mkristo anayejitambua hawezi kukubali ule msikiti uvunjwe pale. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuhani mkuu aliyechaguliwa kama agano jipya aichukue dhambi ya ulimwengu, hana kunyanzi, ana waa, ana dhambi yoyote, ni Bwana wetu Yesu Kristo. Wayahudi wakamkataa ili waendelee kusamehewa kupitia makuhani wanadamu ambao kabla hawajachukua dhambi ya watu wanakwenda kusamehewa wao kwanza. Na hiyo shughuli haiwezi kufanyika kwa Wayahudi bila hekalu. Walipomkataa Yesu akasema ili hekalu alitosalia jiwe juu ya jiwe jingine. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Halitosalia jiwe juu ya jiwe, na ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu. Mwaka wa 70 Titus Mroma akalifyatua lile hekalu. Kwa hiyo Waislamu hawahusiki kulivunja lile hekalu la Solomon. Imevunjwa miaka 70. Uislamu umekuja pale miaka 600. Hekalu alipo pale kuna kiwanja tu pale. Waliofukuzwa pale Waisraeli walifukuzwa na Yesu mwenyewe na Mungu mwenyewe, kwa sababu wameikataa neema. Biblia inasema waraka wa kwanza wa Yakobo sura ya 2 mstari wa 22 unasema, ni nani aliye muongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Huyo ndio mpinga Kristo. Kwa hiyo hawa wakina Benjamin Netanyahu ambao wanaendesha taifa linalomkana Yesu Kristo, hawa ndio wanaotaka dini ya Kiyahudi irudi duniani baada ya Yesu kuiangamiza. Alafu watu wamsubiri Kristo mpya, sio yule, na waanzishe utawala wa kishetani wa mpinga Kristo uenee duniani. Mkristo yuko anaungana na haya mashetani. I say this is the deception of the world. Wakristo, wachungaji wakubwa wa Pentekoste, ukiwasikiliza kwenye mitandao unatamani kulia. Sitaki kuwataja. Kuna wao wachungaji wakubwa kabisa hapa Tanzania wameweka bendera zao madhabahuni za Israeli, taifa linalomkana Yesu. Taifa hawa ni wale, hawa hawana tofauti na wakina Keafa hawa. Hawa ndio waliomsulubu Yesu, kuikataa neema. Hawa ndio walioua wakina Paulo, ndio waliowafunga. Hawa ndio walienda kufanya mipango na Warumi wakavuruga hii dunia. Leo ndo hao wamekuja na hii imani, wanaungana na Wakristo wa Anglikani, Wakristo wale wa NATO wa Marekani na Uingereza, wamefanya alliance, wamefanya ushirika. Yaani kuna Wakristo na Mkristo na Myahudi hawajawahi kuishi pamoja wakawa marafiki. Nyie Wakristo wa leo ndo mnawazidi wakina Paulo. Yaani sisi Wakristo wa leo ndo tunawapenda Wayahudi. Wewe una neema gani? Una neno gani la kumpenda mpinga Kristo wewe, Mkristo wewe? Wale sio makabila 12, hata wangelikuwa ndio wenyewe. Ishu hapa ni imani, sio mambo ya ukabila. Haleluya. Naomba niishie hapa kwa sasa hizi. Kama una swali niulize kupitia namba zangu.
Mkristo yoyote anayeungana na hili taifa la Kiyahudi, taifa linalomkana Yesu Kristo, kuvunja ule msikiti ili wajenge hekalu la tatu, ameikana imani ya Yesu ni Kristo. Anataka watu waendelee duniani kusali Sabato, Sabato irudi, wakati Bwana wa Sabato ni Kristo, lakini dhambi zitasamehewa kupitia kondoo. Manake walishajenga wale watu pale, the third altar of the third temple walishalijenga pale, walifanya na sherehe ya kujenga madhabahu ya kusamehewa dhambi, ambapo kuhani mkuu atakuwa anachukua dhambi za watu duniani watakaokubali imani ya Kiyahudi. Sasa kwa taarifa tu ni kwamba sio Waislamu wanaopigwa pale, hata Wakristo wanaokataa imani ya Kiyahudi mtauawa. Ndio maana Urusi ni Mkristo anayejua kwamba hawa wakimaliza Waislamu wanapenda kupiga na kuangamiza Wakristo wote, kwa sababu vita vya kwanza vya dunia kuna kitu kinaitwa Crimea War, kuna kitu kinaitwa Bolshevik Revolution. Wakristo wale Wakristo kweli kwenye Bolshevik Revolution waliuawa, waliteswa. Yani hawa jamaa walianza na Wakristo kabla hawajawapiga Waislamu. Mara hii wanaanza na Waislamu, wakimaliza watamalizana na nyinyi Wakristo msiokuwa na macho. Sasa mnyanyuke Wakristo, msiwe kama yule jamaa mmoja hivi, mchungaji mmoja, mtumishi mmoja wa Mungu anasema eti Marekani ndio roho ya Ukristo duniani. Ah, jamani. Mungu awabariki sana. Amen.